Na mtazamaji wa Faida Online TV, mambo vipi? Hapa ni kwenye bwawa kubwa ambalo linafahamika kwa jina la Lilalu. Ni bwawa ambalo linapatikana kwenye kijiji cha Kiromba Juu, kata ya Kiromba, halmashauri ya mji Nanyamba mkoani Mtwara, ambapo nimetembelea kwa ajili ya kuweza kuzungumza na wananchi ambao wanategemea maji haya, waniambie kwa namna gani maji haya yamekuwa ni msaada kwa upande wao, na je, kama leo chanzo hiki cha maji kinakauka watafanyaje? Mimi ni Karim Faida na hii ni Faida Online TV. Nikukumbushe kusubscribe YouTube channel yetu ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu.
Naitwa Abaya Rashid Adam kutoka Kiromba Juu. Na chanzo cha maji tunategemea watu wengi sana, hasa Kiromba Juu, Mikumbi, Kianga na Chuma.
Lakini kinawasaidia kiasi gani?
Kinatusaidia lakini sio kiasi cha kutosha sana, kwa sababu maji yenyewe hayana uhakika sana, yanachukua muda mwingi sana.
Lakini miaka yote nikipita haya maji nayakuta hapa, ni chanzo ambacho huwa kinachelewa kukauka.
Yaani maji haya hapa yanachelewa kukauka, lakini sasa inatokana na changamoto za mwaka kama hivi mwaka huu tena changamoto zake sio uhakika sana maji. Na hapa na unavyoona hata mwezi wa 12 hafiki.
Ndio.
Mfaume Sie, mkazi wa Kiromba. Ukienda sasa bombani huko kuna madumu yaliyopaka kutokea juzi.
Lakini chanzo hiki cha Lilalu kinawasaidia kiasi gani?
Ndio kama hivyo unavyotuona, tunachota maji tunapeleka nyumbani tutakunywa. Kimsaada sio kivile, lakini tunajitahidi ipasavyo.
Endapo chanzo hiki kinakauka mtategemea wapi tena?
Inabidi tuende Ruvuma tukachote.
Lakini kwa kifupi ni chanzo ambacho kinawasaidia wakazi wa maeneo hayo, sio?
Ndiye kinatusaidia, tunachota maji ila muda ule bado.
Hakina muda mwingi sana.
Hivi unaona hali halisi hivi basi hapo.
Safari hiyo kwa mwezi wa 12.
Auji mara tatu hapa tayari kwamba katisha nenda kule kalime.
Jina naitwa Omari Kayanda, ni fundi sanifu katika ofisi ya RUWASA kwa sasa hivi namwakilisha meneja ya RUWASA wilaya. Katika kata ya Kiromba kuna takribani vijiji sita. Kati ya vijiji sita hivyo kuna miradi mitatu. Ukianza na kijiji cha Misufini kuna mradi ambao unatumia nishati ya jua, unatoa huduma katika vituo vitano. Ukija katika kijiji cha Nachuma kuna mradi pale wa sola una vituo vinne na wenyewe unatoa huduma. Ukija katika mradi wa tatu na wa mwisho ndio mradi mkubwa katika kata ya Kiromba unahudumia vijiji takribani vinne: kijiji cha Mikumbi, kijiji cha Mji Mwema, Kiromba na Kiromba Chini. Katika huu mradi mkubwa huu una matenki manne na chanzo chake cha maji kiko katika kitongoji cha Mikumbi, ambapo kutoka Mikumbi mpaka kwenye chanzo cha maji ambacho kinaitwa kwa jina la Chilambwende ni takriban kama kilomita 4. Na mradi huu unatumia nishati ya jua. Kwa ujumla maji yanapatikana, lakini kwa mgao, kutokana kwamba mradi wetu unatumia nishati ya jua. Yaani kadri jua linavyozidi kuwa kubwa au kali, huduma ya maji inapatikana kwa urahisi. Laiti kama wenzetu wa TANESCO angeweza kutusaidia kutupelekea umeme, huduma ya maji katika mradi mkubwa katika kata ya Kiromba itakuwa limekwisha, kwa sababu tutaweza kusukuma maji kuanzia asubuhi na usiku.